Ni aje, ni aje, ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Isihaka Mtoro.
Yep.
Isihaka bwana ameweza hapa kutoa swali kwa mashabiki zake kule kwenye Insta story na ili waweze kuchangia mada. Isihaka amepotea siku nyingi sana bwana, watu mpaka wanaanza kusema kwamba Isihaka bwana, kumbe alikuwa anainuliwa na Queen Darleen, sasa hivi tu watu tumeshamsahau na nini nini, yuko lakini yuko busy na maisha, yuko busy na maisha.
Yuko busy na maisha. Lazima maisha mengine yaendelee.
Akiwa sana mitandaoni, manake familia yake inaweza kulala njaa,
Niliona si alienda comment siku kwa Juma Lokole, si kwa Esma, kwamba tarehe 14 akaambiwa kwamba Isiaka na wewe uwepo na wake zako. Asema inshallah kama Mwenyezi Mungu utakuwa nchini nitakuja. Lakini kwa maana yake inaonekana mtu ametikasi sana sasa hivi
manake hayupo. Isihaka bwana ameweza kuuliza ile swali kwamba unahisi nani anatakiwa kutoa utulivu kati ya mwanamke au mwanaume kwenye ndoa?
kwenye ndoa.
Huyu hapa kutoa utulivu
Kutoa utulivu. Okay.
kwamba atulie.
Atulie. Sawa?
Huyu sasa kwamba kila mtu ana sekta yake brother. Huyu Isihaka akaja akamwambia sekta ipi sasa? Huyu anasema kwamba wote kwa pamoja, ila mwanamke anatakiwa atoe zaidi.
Kweli.
Isihaka akaja akasema Allah. Huyu anasema kwamba mume ndo anatakiwa atoe utulivu.
Ndani.
Isihaka akaja akamwambia kivipi?
Okay.
Huyu anasema kwamba mwanaume, akaja akasema ufafanuzi sasa kivipi? Kwa sababu kwamba wote ila mwanamke ndo sana. Isihaka akaja akasema Allah. Manake Isihaka anachokitafuta hapa
Manake yeye inaonekana kuna kitu ambacho ndani anapandwa kichwani.
sasa
Inaweza ni Sabra au kwa anajikuta anasema Allah.
sasa mwana akisema mwanamke anasema Allah, alafu anashika mkono kichwani kama anajiuliza fulani hivi kwamba
Naam. Okay. Kwa maana yake mwanamke ndo yani labda yeye kulingana mbona mwanamke anakuja juu sana mimi ndani kwangu. Hivi nani ambaye atakiwa atulie, mimi au wewe? Kwa hiyo ikabidi ngoja nikaulize watu wengine, huenda nione pia itakuwaje.
ili muone pia. Sasa kwamba wanatakiwa watoe wote, sababu mke akitoa utulivu, mume akawa si mtulivu, basi haitasaidia chochote. Muhimu ni wote. Isihaka akaja akasema
Mimi nataka kuelewa.
Sasa kwamba mwanamke ndo kiungo cha familia, yeye ndo anapaswa kuwa mtulivu na mvumilivu kwa kila jambo. Isihaka akaja akasema ewa, alafu akaweka emoji za kushukuru.
Kwa maana yake unaona yani yeye lengo lake, yani anauliza swali ambalo yeye majibu anayo, kwa majibu yangu mimi nataka yawe hapa. Kwa maana yake kulingana huenda anakuwa anamwambia mke wake, unataka utulie, acha ujuaji, mimi ni mume wako.
Sasa kwamba mwanaume kwanza, mwanamke kwamba mwanaume kwanza kisha mwanamke, kutokana na maisha uliomwanzishia au kumuoneshea. Isihaka akaja akasema kwa hiyo kama hukuyaanzisha je?
Kwa aendelee kwa naye.
Yaani huyu inavyoonekana kuna kitu ndani.
Kuna kitu ndani.
Sasa kwamba mwanaume, kila vurugu huanzishwa na mwanaume, mwanamke yeye ni mwendelezaji tu. Isihaka akaja akasema kweli. Huyu hapa akaja akasema wote, kila mtu awe anamridhia mwenzie, times have changed. Isihaka akaja akasema Allah, kumbe. Sasa kwamba mwanamke ndo anayetakiwa kutoa utulivu, but hata mwanaume pia inapobidi. Isihaka akaja akasema sasa hapo jibu mwanamke au mwanaume? Kwa sababu kwamba wote wanapaswa watoe utulivu, kwa sababu ndoa inahitaji amani, furaha, upendo na masikilizano brother. Isihaka akaja akasema nani hasa anatakiwa sasa hapo atoe utulivu? Kwa sababu kwamba wote wawili, mimi mmoja akiwa juu mwingine awe chini. Anasema kwamba Isihaka akaja akasema juu na chini kivipi sasa?
Mwanaume mmoja apande juu awe na sauti, mwingine awe chini, au mwanamke awe juu, mwanaume ashushe chini sauti yake.
Sasa kwamba mke anahitaji kutoa utulivu zaidi kwa mwanaume mnatuoa sisi kwamba kwa sababu wanaume mnatuoa sisi wanawake ili tuwape utulivu zaidi. Isihaka akaja akasema ewa.
Unakuta hisia kama anatafuta mwanamke mwingine hapa kwa njia hiyo.
Kwa sababu kwamba mwanamke ndo tulizo la kila sekta. Isihaka akaja akasema Allah, kumbe.
Kwa hiyo anafurahia hicho kitu.
Kwa sababu kwamba mwanamke anapaswa kuwa mtulivu kozi yeye ndiye nguzo ya familia na kulinda ndoa yake na sio mwanaume. Isihaka akaja akasema safi.
Naona yani yeye kumbe ataka huenda amebishana sana na mke wake huko, wake zake.
Sasa kwamba mwanamke ila ukipenda kumheshimu, kumjali, lazima upate utulivu. Isaka akaja akasema aho. Masa kwamba mwanamke mtulivu hulinda ndoa yake, ili mwanamke ila mwanamke mpumbavu hubomoa ndoa yake. Isaka akaja akasema ewa. Sasa kwamba mwanamke 100%.
Sawa sana.
Isaka akaja akasema nashukuru sana.
Okay.
Akasema kwamba mwanamke zaidi bila ya kuwa mwanamke na huba kwa mumewe lazima nyenyenyenye iwepo.
Hizo nyingi. Mgogoro mgogoro.
Isaka akaja akasema oho, kumbe bila nyenyenyenye kumbe. Huyu hapa mwingine sasa kwamba mwanaume, sababu mwanaume akiwa mtulivu, mke anafuata utulivu kutoka kwa mume wake. Isaka akaja akasema kwani familia inajengwa na nani?
Yaani mshikaji akigusiwa mwanaume kidogo anatafuta namna ya kudefense ya kwa mkoni familia inajengwa na nani?
Ana defense.
Familia inajengwa na nani kwa mfano wewe?
Familia inajengwa na mwanamke.
Inajengwa na mwanamke?
Yeah.
Sio na mwanaume.
Yaani wewe mwanamume unakuwepo tu kama msimamizi. Lakini
Sio mwanamke ndio msimamizi. Wewe ukiburunda maana yake mambo yanaharibika.
Yaani sikiliza nikwambie, anaijenga mwanamke, mwanaume unakuwepo kama msimamizi.
Okay.
Yaani unaona kama jengo. Jengo linajengwa juu, upelekwa na mafundi, ila engineer anakuwepo kama msimamizi, hapandi juu engineer.
Okay. Kwa maana yake unakuwa unatoa maelekezo.
Kwa yani wewe unakuwepo kama msimamizi kutoa maelekezo. Fanya hiki, fanya kile, fanya hiki, fanya kile, lakini yeye ndo anaijenga.
Keni hiki.
Ndio maana akasema kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama yake, kwamba yeye ndo alikuwa anatakiwa amjenge, kwa sababu yeye ndo yuko busy masaa yote kuijenga familia.
Sawa?
Baba yuko busy katika harakati za kuhakikisha familia inaishi.
Inaishi.
Ndio maana katika dini ya Kiislamu anasema kwamba mwanamke ni wa nyumbani, mwanamke asifanye kazi yoyote, awe nyumbani kujenga familia.
Sawa? Jenga familia.
Baba awe mwelekezaji, awe engineer,
Okay. Ajenge nyumba iliyo bora.
ajenge kuhakikisha mwanamke anaijenga nyumba iliyo bora.
Sawa?
Yeye anakuwa msimamizi wa ile nyumba.
Sawa sawa.
Akikuta sehemu iko vibaya, anachapa fimbo sana watoto na kueleka katika misingi iliyo imara.
Na mwanamke pia, mbona umefanya hiki?
Mwanamke pia yani kama mafundi tu, mfano wa engineer na mafundi. Fundi akizingua anaambiwa wewe panga hili tofali vizuri.
Sawa? Sawa.
Hili tofali ukiliacha hivi manake nyumba itakuja kutufia mbeleni.
Sawa, itapinda.
Itapinda hii.
Kwa kaa hapa. Kwa hapo ndo amejenga sasa engineer.
Yani yule anatoa maelekezo.
Okay.
Mwanangu wewe, sema sitaki.
Kajenga.
Haya.
Tuendelee, lakini hapo ni swali, kila mtu mtazamo wake.
Huyu hapa mwanamke sasa kwamba mwanamke mwanaume wote wao watulivu. Huyu hapa mwingine sasa kwamba mwanaume akitoa hela mwanamke atakupa utulivu wote.
Kwa hiyo ni pesa.
Kwa hiyo utulivu bila hela hamna utulivu. Nadhani hapo.
Ya kabisa. Bila pesa ndani hamna utulivu. Hiyo haipingiki kabisa yani.
Yeah.
Yaani pesa hamna, unakuja nyumbani tu unaacha meti baba wa nyumba, utulivu utakuwepo. Atakugombeza mno mwanamke mpaka utajizalau.